Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin alqailu fil Qur'anil Karim tahta kayfiyati ar-raddi ala Uyayna bin Hisin wal Aqra'i والرؤساء الذين كانوا يفترخون بالمال والبنين والأبناء، حيث قال: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ثم الصلاة وسلام الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي قال في سنته: إن لأولادك الحق في المعاملة كما لهم الحق في البر، وحث على ذلك حين قال: اعدلوا بين أبنائكم، اعدلوا بين أبنائكم، اعدلوا بين أبنائكم. رواه الإمام البخاري. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. في خطبتنا اليوم إن شاء الله جل في أولى سنتكلم عن التنافس بين الأشقاء. ما معنى التنافس بين الأشقاء كما جاء في معجم اللغات العربية؟ حينما تقول في قولك تنافس الفريقان في شيء وكل منهما في الفوز. المثال أيضا في قولك حين تقول تنافسوا في الخير أي تراغبوا فيه، وحيث كما جاء في التنزيل وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. معاشر الحاضرين، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu Jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika khutba yetu kama tulivyojalia na endapo Mwenyezi Mungu atatujalia jaala zaidi katika khutba kama hii, tutapata kuzungumzia kitu Kiarabu kinaitwa atanafusu baina al-ashiqai. Atanafusu baina al-ashiqai, hiyo ni katika lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kizungu watakuambia kitu kinajulikana kama vile child rivalry au sibling rivalry amongst the peers in our own families. Tutapata kuzungumzia kitu kinaitwa atanafusu baina al-ashiqai, ushindani baina ya mandugu wenye undugu. Baidha anna, hiki ni kitu ambacho kwamba katika familia za siku hizi ni mojawapo ya vitu ambavyo kwamba sisi tumeshindwa kuvidhabiti. Ni kitu ambacho kwamba kinaathiri sana viongozi katika familia na inahusu hasatan hatari yake baina ya ndugu au watoto wanaopatikana katika familia.
Ikiwa tumeileta mazingatio yake katika alhub, penzi linalopatikana katika familia kutoka kwa upande wa baba kuelekezwa katika upande wa watoto, au kutoka kwa upande wa mama kuelekeza katika upande wa watoto. Vipi penzi hili linagawanywa na vipi penzi hili huwa linakuwa ni mojawapo katika vigezo vinavyoonyesha kukosekana kwa umoja katika familia tofauti tofauti. Katika dunia kama hii, kama tulivyozungumza katika hutuba zilizopita, huwa ni vizuri kabla hujazungumzia jambo linalohusu hasatan dini, ni vizuri uelezee taarifu yake. Tukasema taarifu huwa ziko mbili. Kuna taarif binisbati ma kutiba fi kutubi lugha, kuna taarifu inayotolewa kwa nisba ya yale yanayozungumzwa au vilivyoandikwa katika vitabu vya lugha, na kuna taarifu kulingana na istilah. Vipi vitu hivi ambavyo kwamba tunapata kuangalia leo tutaifafanua kabla ya kuvielezea. Ama fi mujami lughati al-arabia, kwa nisba ya vinavyojulikana katika lugha, katika neno lako waweza ukasema tanafasa alfarikani fi shay'in. Tayib, shukran. Tanafasa alfarikani fi shay'in, wameshindana farka ambazo kwamba ni mbili katika kitu. Wa kullun minhuma fil fawzi, na katika hizi firka mbili zinazoshingamana katika kitu, zote ziko katika fauzi, zinataka kufuzu katika kile jambo. Almithalu fi qaulika, katika neno lako waweza ukasema tanafasu fil khairi, wameshindana katika kheri, au firka mbili au watu wawili wameshindana katika kheri. Ai taraghabu fihi, wamepata raghba na kupenda lile jambo la kheri mpaka ikasikilia hatua wao wawili wanashindania katika kile jambo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an amesema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Katika maana nyingine waweza kasema kama vile ahlu tafasiri watuelezea, wa fi dhalika falyataqabasil mutaqabisun, katika hilo pia wapate kushindana wale ambao kwamba wanashindania katika jambo. Ai falyarghabu, wapate that craving over that kind of a thing. Kwa sababu katika Qur'ani imeeleza katika aya zinazopatikana katika ayati kabla ya hilo, nasema yusqauna min khamarin safiyatin akhiruhu raihatul miski, the dwellers of Jannah, watu ambao kwamba watakuwa wakiishi peponi, na Mwenyezi Mungu atujalie kutokana na wale ambao kwamba wataingia peponi na kuishi peponi. Katika watu ambao kwamba watakuwa wakiishi peponi ni watu ambao kwamba watanyeshwa pombe, watanyeshwa pombe. Sisi wakati tulikuwa tukisikilia wakubwa, lishiddati, kwa ule ukali tuliokuwa nao katika kudharau pombe, tulipomsikia ustadhi yosomesha kwamba katika pepo ya Mwenyezi Mungu pia kutakuwa na pombe, basi tulipata kukereka zaidi. Katika utoto tulikuwa tukisikilia ukubwani, tulikuwa tukukereka zaidi. Kwa nini?
Maal asaf, hapa duniani kwa mwongozo tuliopewa na dini ni tuwe ni watu wenye kuchukia pombe 100%. Mpaka tuliposikia kwamba kuna pombe peponi, basi tukawa tunadharau sana lile jambo, ila mpaka tulipoelezewa kwamba pombe iliyokuwa peponi haileweshi na si najisi kama ilivyokuwa pombe ya hapa duniani. Hapo ndipo roho zetu zikapata sasa kutulia. Sisi katika utoto tuliwahi elezwa katika mojawapo ya madhara ya pombe, mpaka ilikuwa tunaweka uadui mkubwa, al-adawatu bainina wa baina alladhina yastamiluna shurb, baina yetu sisi na wale ambao kwamba walikuwa wakitumia pombe kama hii, tulikuwa tunaweka uadui sana mkubwa, mpaka huwezi ukaketi na yule ambaye kwamba ni mlevi au mtumizi wa pombe kama hii. Mpaka ukipita sehemu au klabu, zile sehemu ambazo kwamba za burudani, hasatan ndani yake kuna pombe, wapita nje yake, lakini unaogopa, waogopa hata ile harufu ya pombe usipate kuinusa. Wa hold you introduce to yourself that lacking of gasping of gas, yani huvuti pumzi mpaka utakapopita mbali na ule mlango wa sehemu inauzwa pombe. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba sisi tulikuwa tukikulia. Lakini pombe ambayo kwamba imesifiwa katika Qur'ani siku ya Kiyama ni pombe ambayo kwamba mwisho wake utakapoinywa basi wapata harufu nzuri ambayo kwamba ni harufu ya miski. Al-atfalu nasalun, watoto ni dalili tosha ya kuonesha there is a continuation of a progeny. Watoto ni dalili ya kuonesha kwamba kuna ule uendelezaji unaopatikana katika kizazi. Wazazi wengi wanajua kwamba dalili ya kuonesha ule utajo wako utaendelea ni lile jina lako linalopatikana mwishoni wa majina ya mtoto wako. Taban, wamaanisha hivi, raha ya mzazi kuonesha kwamba hakika ya progeny yake, dhuria yake, kizazi chake ni chenye kuendelea, ni kule kupatikana watoto katika maisha yake. Wa huwa ni'matun, nayo ni neema min Allahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti na sisi watu wa zamani walikuwa wakijua kwamba watoto ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla fi ula. Siku hizi maal asaf, utaangalia wanandoa huwa baada ya wao keshaoana, ikisikilia muda fulani hakuna dalili ya kupatikana watoto, huwa wanaitwa fulani na fulani, njooni tuna mazungumzo na nyinyi. Huulizwa, jamaa, ela hata mtoto wangu mimi huoni mimi nakuwa kizere, huoni mimi mifupa yangu inadhoofika, huoni kwamba kumejaa mvi katika kichwa changu, hasa hata sunionyeshe ladha, ladha yenyewe ni uniletee vijukuu na mimi niketi nao. Wazazi waambia watu wengi katika wanandoa, ile kuonesha ile ladha ya ndoa ni kupatikaniwa watoto. Lakini kando na kupatikaniwa watoto, huo ni raha ya wazazi. Kuna kitu ambacho kwamba sisi tunaizungumzia leo kinajulikana kama vile sibling rivalry ama child rivalry, uhasama unaopatikana baina ya watoto. Tutaangalia pia vipi chanzo, ni zipi vyanzo ambavyo kwamba vinajalia uhasama baina ya watoto. Ni kitu ambacho kwamba hakizungumziwi sana, lakini impact yake katika mujtama umekuwa ni impact mkubwa, baidha anna hupelekea mpaka wengine kuchukiana, na japokuwa wana undugu katika Uislamu.
Hupelekea mpaka mtoto akamchukia baba kwa sababu baba yampendelee zaidi fulani katika familia. Hupelekea mpaka mama kuchukiwa na mtoto, manake mama hub na mawadha yake ameelekeza kwa fulani katika familia zaidi ya mtu mwingine katika watoto. Hili ni jambo liko sana. Tuangalie katika Hayati al-Qulub. Kuna kitabu ambacho kwamba ni katika tasnifati zinazojulikana zaidi, kinajulikana kama vile Hayati al-Qulub. Katika kitabu kama hichi kimezungumziwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha vile watu wa zamani walikuwa na raiba, walikuwa na mapenzi katika kule kutaka sana kupata watoto, baidha anna watu wengine walikuwa ni katika tasa. Miongoni mwa watu wa zamani walikuwa wakitamani sana watoto ni kama nabii pia walikuwa wakitamani watoto. Imetokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyojua, Mtume rehema na amani zimshukie yeye, vijana wake wote waliondoshwa na Mwenyezi Mungu Jalla fi ula. Mwenyezi Mungu ndo innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Ilikuwa ni zamani wewe kama ni mtume au wewe ni nabii, kuonesha kwamba ule uwepo wa kutaka wewe kurithiwa katika utume au unubua ni uwepo wako na watoto wako. Kama una watoto, basi katika ile project utaangalia baadaye itakuja tokea mtume ndani yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam vijana wake wameondoshwa na Mwenyezi Mungu Jalla fi ula, mpaka ikamtokea mtume anahuzunika. Baada ya mtume kuhuzunika, kulipata kushikwa jua. Mimi na wewe katika maisha ya siku hizi, kama unadai superiority, ule ukuu, kama mtu unasikia mtu anadai ukuu, wamuona rais siku hizi, haya ndio majina ya ukuu, wamuona gavana sehemu fulani yuaja, basi leo watu watasafisha misikiti japo kwa hata si Muislamu. Baidha ana tu huwa hawana elimu ya dini, wangelikuwa mpaka wanapishwa makiblani kuswalisha na si Waislamu. Tunavyotukuza ule ukuu waliokuwa nao katika serikali. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukuu wake ulikuwa katika nini? Katika utume aliokuwa nao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua katika watu wake wa nyumbani hakuna kitu kibaya kama wewe kupigwa vita na watu wa nyumbani. Watu wako wa nyumbani, watu wa kabila lako, watu wanaokuzunguka wakikupiga vita katika jambo, huwa linakera sana nafsi lile jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigwa vita na maankali zake tu, amepigwa vita na watu wanaomsuhubiana na yeye tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa qalilan minhum, isipokuwa wachache katika wao. Sasa Mtume angelichukua chance kama hii, nini kumeshikwa jua, kwamba kumeshikwa jua kuonesha ule ukuu wa utume aliokuwa nao, angesema hivi kwamba muona jamaa, mimi nilivyokuwa mtakatifu, waona nilivyokuwa mkuu, mpaka kiasi cha kwamba mtoto wangu yuafa mpaka kuna shikwa jua. Jamaa, mi si mtu wa kuchezewa. Mtume angelisema hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba kule kushikwa jua, alkusuf la yadullu, haionyeshi kwa kufa kwa mtu fulani kutoka katika dunia, isipokuwa hivi vitu viwili, alkusuf walkhusuf min ayati llah. Alkusuf walkhusuf ni mojawapo katika adila au dalili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema msannif wa kitabu kama hichi, Kumbukumbu za Zakaria, idh daa Zakaria rabbahu, Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka anta samiu du'a. Asema Zakaria, ewe Mola wangu, amuomba Mwenyezi Mungu jalla fi ula kwa kusema rabbi habli, o Allah grant me min ladunka, kutoka kwako wewe, dhurriyatan tayyiba, a very cleansful progeny, dhuria iliyokuwa safi, kizazi kilichokuwa zuri. Kwa nini aombe katika yeye wakati yeye waabudu? Kwa nini aombe? Asema innaka anta samiu dua. Qala al-Imamu Jaafar as-Sadiq, al-Imamu Jaafar as-Sadiq asema inna salata, hakika ya swala ibadatun lillah, ni ibada, ni ibada inaelekezwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndani ya swala waweza ukaomba dua. Waweza ukaomba dua vipi? Al-Imamu Jaafar as-Sadiq akiwa pia kauli ambayo kwamba ni ya Al-Hafidh bin Hajar asema inna mawadhi'a du'ai fi salati nauani, kwamba mawadhi, sehemu ambazo kwamba katika swala mtu huenda akaomba dua. Hapa tunanasibisha na maneno ya nani? Ya Zakaria, kwamba sehemu ambazo kwamba mtu huenda akaomba dua katika swala nauani ni sampuli ngapi? Ni sampuli mbili. Sampuli ya kwanza asema mawadhi'un jaat adillatu bitakhsisiha biistijabi dua, ni katika sehemu ambazo kwamba imekuja takhsisi yake kwamba hizi sehemu huwa Mwenyezi Mungu anafanya istijaba katika dua, Mwenyezi Mungu anaijibu dua. Asema nauni ya pili, asema mawadhi'un, sehemu ambazo kwamba urida fi sifati salati nabii sallallahu alaihi wasallam, imetoka kutokamana na zile sifa za Mtume Muhammad, rehma na amani zimshikie, katika swala yake. Kwa hivyo kuna sehemu mbili, sehemu ambayo kwamba kihakikatan Mwenyezi Mungu anaijibu dua katika swala, na kuna sehemu ambayo kwamba hakikatan imethubutu katika mojawapo za sifa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifa zake katika swala ameithubutisha katika hadithi. Fi ilmi alhadith, katika hadithi kuna hadithi ambazo kwamba utaambiwa kwamba hata watoto wa grade 7 mashallah siku hizi wasomeshwa. Katika kitabu cha Ayari utaambiwa kwamba kuna hadithi ambayo kwamba ni kaul, kuna hadithi ambayo kwamba ni fi'il, kuna hadithi ambayo kwamba ni takriri, takriri au tikrar, au kuna hadithi ambayo kwamba ni hadithi ambayo kwamba ni misifati nabii sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia hadithi kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshikie. Kwa hivyo hii hadithi ni ya kauli, ni kutoka kwa kauli ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia hadithi ni hadithi ambayo kwamba iko under categorization ya fi'il, ni kwamba utasikia faala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amefanya Mtume Muhammad rehema na amani zimshikie, hakadha wa hakadha. Kwa hivyo zile ambazo kwamba Mtume afanya zinajulikana kama fi'il. Zile ambazo kwamba hadithi zimepokelewa kutokana na sifa za mtu, kwamba Mtume alikuwa hivi, Mtume alikuwa hivi, alikuwa akijipamba na sifa fulani kadha wa kadha, basi hadha min sifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na sifa za Mtume Muhammad rehema na amani. Ama tikrar ni zile ambazo kwamba Mtume ameona sahaba akifanya, fasakata, akanyamaza. Yani Mtume ameona jambo kisha akalinyamazia lile jambo. Desturi katika Waarabu, Waarabu huwa wakikuuliza jambo, idha jaa asilati min al-arabi, Waarabu huwa wakikuuliza jambo kisha ukalinyamazia lile jambo, kule kunyamaza kwako kunaonyesha kwamba alqubulu fi, umekubalia lile jambo. Kwa mfano, Wale watu ambao kwamba waenda kuposa posa, na Mwenyezi Mungu awajalie katika wapose katika wanawake waliokuwa wema inshallah. Semeni amin. Katika posa huwa ni situation ambayo kwamba ni ngumu sana, kwa sababu hapa unaenda katika posa knowing two things, it either lies on one side or the other side. Unajua hapa ni kukubalika ama kukatalika. Mambo ni mangapi? Hakuna jasho, unajua kijasho, hakuna kijasho jebamba huwa humshuka mtu, haswatan kama si sehemu ya kichwani, basi ni sehemu za kwapani. Huwa kuna kijasho huwa kinachuruza mpaka chini, kwa sababu umeuliza swali. Je, ule msichana yaulizwa, je, umeridhia kumwoa fulani bin fulani? Pale watu wa kijasho. Aidha ukikataliwa, basi hapo jua umewabwaga wale wazee uliowapurukisha wao kupeleka kwenye posa. Kwa hivyo katika haya masala huwa ni kitu ambacho kwamba ni zito. Sasa huwa Mwarabu akiulizwa, binti wa Kiarabu akiulizwa, ama radhiti, je, umeridhia fulani kukuoa? Basi ukiona amenyamaza, basi wale wazee wanasema alhamdulillah, waqa'atil kuburi, imekubalika jambo hili. Lakini akiradi, akirudisha jambo lake, basi huwa mara mingi wakirejesha ni kwamba mimi sijaridhia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, endapo Mtume aliona sahaba akifanya jambo kisha Mtume akanyamaza lile jambo, basi hii pia ni katika under categorization za hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema al-Imam Jaafar as-Sadiq, asema al-Imam Jaafar as-Sadiq, kuna sehemu ambayo kwamba huwa watu wanaomba dua ndani yake katika swala, na hii ni baada takbiratul ihram. Kifikiri tunajua takbiratul ihram, takbira ya kuirimia swala. Katika vitabu vya fiqh utaambiwa swala ni kitu ambacho kwamba au af'al, vitendo ambavyo kwamba muftatahatun, huwa inafunguliwa bitakbiratil ihrami, kwa takbiri ya kuhirimia swala, Allahu akbar. Kwa hivyo zile fiiliyati ambazo kwamba huwa zinafuata baada ya takbiratil ihram, wa muhtatamatun bitaslimi, na hufungwa kwa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hiyo ndo ataslim. Na kifikii kawaida huwa ataslim katika swala ya kuvunja swala ni ile swala ya kwanza, ile salamu ya kwanza. Sasa zingine mweze enda misikitini muona shekhe pale ameswalisha mpaka pale atashahudi al-akhiri, akipiga tahiyatu ya mwisho apiga assalamu alaikum wa rahmatullah. Nyinyi mwasubiri shekhe, tusubirie ile salamu ya pili. Mwasubiri shekhe apige salamu ya pili. Yaruhusiwa aweza akapiga salamu ya kwanza na swala ikafanyaje? Ikasitishwa. Tukiingia katika fiki, japokuwa jambo hili lina al-ikhtilafu baina al-aima, al-Imamu Abu Hanifa an-Nu'man, katika madhhabi ya al-Imamu Abu Hanifa Hanafi, wao katika sijdati tilawa, si sijdati tilawa, afwan, wastaghfirullah, katika sijdati sahwi. Sijdatu sahwi huletwa wakati mtu amesahau ruknan min arkani swala. Huletwa wakati mtu amesahau nguzo kutokana na nguzo za nini? Nguzo za swala. Lakini kwa madhhab ya al-Imam Muhammad bin Idris ash-Shafi, madhhab ya al-Imam Shafi, utaona sijdati tilawa huwa inailetwa kubaila taslimi, huwa inaletwa kabla ya nini? Salamu. Kwa sababu anaitikadi al-Imam Shafi kwamba kilichoachika hapa ni ruknun min arkani swala, kilichoachika hapa ni nguzo mojawapo ya nguzo za swala. Kwa hivyo ukileta sijdatu sawi, waileta sijdatu sawi ndani ya swala kabla ya taslimi, kabla ya salamu. Lakini al-Imamu Abu Hanifa an-Nu'man yeye huwa anaileta sijdatu sawi Baada ya taslim, baada ya ile salamu ya kwanza atapiga assalamu alaikum wa rahmatullah, ndo pale anapiga sijati sawa kama ameacha nguzo kutokana na nguzo. Hii ni elimu mwafahamu jui. Usije ukaingia misikitini kwa watu. Kuna msemo huwasema darihim ma dumta fi darihim wa ardhihim ma dumta fi ardhihim. Amiliana na watu vizuri, alimradi uko chini ya nyumba yao au uko chini ya toa yao. Ukiingia msikiti wa Kihanafi, basi wewe weka zile mbao za udhalilifu, fuata wao, kwa sababu wewe uko chini ya msikiti wao, uko chini ya himaya yao. Mwarabu akitoka daula ya Kiarabu, hukumu ya daula ya Kiarabu, azani wazania, mwenye kuzini ni apigwe mawe mpaka afe, si sheria twaijua. Akija Kenya, wewe mnyoshe mtu, mchimbie fuko, mfukie mshimoni, umpige mawe mpaka afe, uangalie kesi itakao kusibu hapa Kenya. Kwa hivyo amilia na watu alimradi uko chini ya uongozi wao au chini ya toa yao. Wa ardhihim, na ardhi wao, madumta fi ardhihim, alimradi uko katika ardhi yao. Hii chukua hii nukta hii. Kuna watu wako na uhasama katika jambo, ushabiki umewazidi sana katika masala yanayofungamana na dini sana, mpaka mtu hawezi akampa udhuru mtu mwingine ambayo kwamba ni jambo linalohusu ikhtilafu baina al-aimma, utatiwa motoni. Shekhe amesimama pale amesema katika mojawapo katika viraati zinazopatikana katika Qur'an, Maliki yaumiddin. Wewe umesoma katika Qur'ani siku zote toka ukiwa duksi mpaka ukisikia udoktora, unajua ni Maliki yaumiddin. Ni katika viraa vinaruhusiwa katika Qur'ani. Viraa vinavyoruhusiwa katika Qur'ani ni kwa sababu ya vile zile lahja. Kuna kitabu kinaitwa Nafahatun min Ulumil Qur'an. Nafahatun min Ulumil Qur'an. Hiki kitabu kimezungumzia vizuri masala kwa nini kumekuja kukatokea viraa tofauti katika kusoma Qur'an. Hichi kitabu mwenye kuandika hichi kitabu asema sababu ni kuwaliwaza Waarabu, manake katika Waarabu lahajati ziko lahaja tofauti. Mwarabu atakwambia katika ile Kiarabu. Tena mimi alhamdulillah huwa kuna wanafunzi wetu wako na Uarabu wa Kiyaman, Uarabu sikia mtoto sijui atoka Masri, sijui mtoto atoka wapi. Kiarabu chake yule mtoto akizungumza na Kiarabu unachozungumza unachokifundisha pale madrasa, buudal mashirikeni, ni vitu viwili tofauti. Mtoto aweza kuambia bashabalik. Wasemaje? Bashabalik. Mpaka ustadhi aweza kaonekana zuka, ustadhi hujui Kiarabu. Bashabalik inamaanisha nini? Kisha wewe ndio utakuja baadaye utaambiwa asema saudribuk ama inni saudribuk, mimi nitakupiga. Kwa hivyo kuna Kiarabu fusha. Kiarabu fusha utaambiwa saudribuk, mimi nitakupiga. Kumwambia msichana saudribuki, nitakupiga wewe msichana. Lakini hata kwambia bashabahlesh. Kwa hivyo kuna lahaja za Kiarabu. Kwa hivyo lahaja za Kiarabu ilikuwa liwaza wale Waarabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa ruhusa na Jibril ala sabili alwahyi kwamba kiraa cha Qur'ani yaweza ikawa ni tofauti tofauti. Tunasikia shekhe saa zingine asema ghairi maghdubi alaihim. Hii imetoka wapi? Wewe unayejua ni ghairi maghdubi alaihim ama ghairi maghdubi alaihim. Si mmeona uzuri siku hizi kuna TikTok. TikTok ukiitumia vizuri, nazungumzia TikTok kwa kuitumia vizuri. System sasa, jamaa ustadhi amesahihisha TikTok. Ile TikTok wafa ufanye kwa kuitumia katika jambo wema ile TikTok. Utaona kuna wale mashehe maduati wakubwa kubwa, wengine watoka Masri, wengine watoka Pakistani, wengine wanazitumia hizi viraa. Na alhamdulillah, mtu akiona ile video, unajua kuna kisaikolojia.
Kuna swigha ambayo kwamba mtu aweza akaelewa jambo kwa kutumia anadhuru. Mtu aweza elewa jambo kwa kutumia kitu anachokiangalia au kitu anachokitizama. Kuna mtoto waweza ukampigia stori ya sira au Isra wal Miraj miaka 10 mfululizo, mtoto haelewi Isra wal Miraj ni kitu gani, lakini ukamtilia kwenye YouTube ukamwonyesha haya hewala, hii ndo Isra wal Miraj, yule mtoto utampata mpaka anawasimulia sasa wenzake alivyoielewa ile Isra wal Miraj. Kwa nini anaitumia sana nini? Anadhuru. Sisi watu wazima katika uzee tutatumia nini? Alistidlalu, kwamba unaniambia kitu basi dalili yake iko wapi? Kwa hivyo kuna ibada ambayo kwamba inapatikana katika nini? Katika swala, na kuna dua zinazopatikana katika swala. Tukienda haraka, asema baada takbirati al-ihrami, baada ya takbira ya kuhirimia swala, inaitwa duaul istiftah, dua ya al-istiftah, dua kama hii. Hadithi ya Aisha inaonesha kwamba kama ilivyothubutu katika Sahihain, Sahih al-Bukhari wa Muslim, Sahih al-Bukhari wa Muslim, kuna hadithi ya Aisha ambayo kwamba yeye amependekeza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika dua ul-iftitah, subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairak. Hiyo ndio iliyotumika. Lakini baidha anna kuna Hanafiyul madhhabi, madhhabi ya al-Imamu Hanafi, madhhabi ya al-Imamu Ahmad bin Hanbal, asema kwamba ni vizuri watu waitumie hii katika madhhabi yake. Kwa hivyo inaswihi, inakubalika kutumika. Japokuwa katika madhhabi ya al-Imamu Shafi hadithi ya Sayyidina Ali bin Abi Talib kama alivyopokea al-Imamu Muslim, al-Imamu Nasai wa al-Imamu al-Baihaqi, kwamba kuna sigha ya pili ambayo kwamba huwa inaletwa katika dua baada ya takbiratul ihram ni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ila akhirih. Kwa hivyo al-Imamu Shafi amependekeza hiyo ya Ali bin Abi Talib, hadithi sahihi imesihi. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal wakishirikiana na Al-Imamu Abu Hanifa an-Nu'man wamependekeza kwamba iwe ni subhanaka Allahumma wa bihamdika ila akhirih. Kwa hivyo hiyo ni dua ul-istiftah. Hii ni mojawapo za sifa za hadithi zilizoonyesha kwamba hii ni mojawapo min sifati salati nabii sallallahu alaihi wasallam. Asema ya pili ni fi rukui min hadithi Aisha. Hii tunaelekea haraka haraka kwa sababu hatuna time. Katika rukuu nyinyi mwajua tutasema nini. Asema ya tatu wal-i'tidalu, al-i'tidalu ba'da raf'i minhu, baada ya kuinuka kwenye itidali kuwa kuna ile ambayo kwamba ni hadithi ya Abdullah bin Abi Aufa, asema kwamba subhana rabbana lakal hamd mil samawati mil al-ard mil ma shi'ta ila akhiri, mpaka mwisho wake. Hii imethubutu kutokana na zile sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama fi sujud, katika sijda, kaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, kauli ya Mtume rehma na amani zimshikie. Kaulu nabii, kauli ya nani? Ya Mtume rehma na amani zimshikie. Asema aqrabu, katika nahu kuna sigha ya fiili ambayo kwamba huwa inaingia katika wizani ya af'alu. Af'alu huwa ni kitu kinachooneshwa kitu zaidi ya kitu kingine. Kwa mfano utasema huwa jamilun, yeye ni mzuri kwa sura. Huwa jamilun, yeye ni mzuri. Walakinahu, isipokuwa huyu mwingine, ajmalu minhu, ni mzuri zaidi kuliko huyu mwingine. Waznul fi'li af'alu. Huwa sadiqun, yeye ni mkweli. Walakinahu asdaqu, isipokuwa huyu mwingine ni mkweli zaidi kulinganisha na yule mwingine wa kwanza. Kwa hivyo Mtume asema Mtume sallam, aqrabu, karibu zaidi au ukarabu zaidi unaopatikana, ma yakunu la abdu min rabbihi, anaokuwa nayo mja kwa ule Mola wake, wa huwa sajidun, ni wakati yeye amekuwa ni hali amesujudu.
Kwa hivyo Mtume asema fakthiru dua, zidisheni dua ndani yake katika sujud, kwa sababu muda umekwisha. Tulikuwa tuzungumzie sana masala ya tashakukat. Hapa tumeingia katika mambo ya dua. Vipi mbona Zakaria yeye amezungumzia masala ya dua kumwomba Mwenyezi Mungu jalla fi ula mtoto. Tunaonesha vipi ni vizuri kuomba Mwenyezi Mungu na vipi unamwomba Mwenyezi Mungu watoto ambao kwamba atakuonesha wewe kwamba utapata dhuria hasana. Sasa inshallah katika juma lijalo, kwa sababu ya muda, tukijaliwa na Mwenyezi Mungu inshallah tutajaribu kuendelea kuzungumzia kuhusu masala yanayopatikana baina al-ashiqai, baina ya mandugu, rivalry inapatikana nayo kwa nini, kwa sababu gani huwa vitu kama hivi inakuja. Wama alaina ila albalaghul mubin. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari.